Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini nikukumbushe ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Siko peke yangu ndani ya studio hizi za Data Sports, niko na mchambuzi mwalikwa Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data. E bana, mzee wa data, kila chenye mazuri huwa kina mabaya yake bwana. Na kizuri siku zote kikosi kasoro. Tumemuona kocha wa mataji Gamondi ametambulishwa na Young Africans rasmi, ndio kocha mkuu wa klabu hiyo. Bana, huyu ni kocha wa kuleta mataji Yanga Afrika, wanasema hivyo. Afisa habari amesema hivyo. Tumemsikia pia mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu Young Africans Abbas Talimba naye amezungumza hivyo. Tuambie pia, mbali na uzuri ambao tunaozungumza, ziko wapi kidogo zile kasoro kasoro zake ambazo zinatakiwa zikae sawa ili mambo yaende vizuri kweli kweli katika klabu yake mpya ya Young Africans. Karibu Ramadhani mwana wa Mbwaduke.
Yes, ujio wa kocha Miguel Gamondi, Miguel Gamondi wanatamka, lakini wenyewe Kispaniola huwa wanaondoa ile G, wanasema Miguel Gamondi. Ni habari njema kwa wananchi Yanga kwa sababu kocha mwenyewe ukimfuatilia CV yake ana uzoefu mkubwa katika soka la barani Afrika. Ametua katika bara la Afrika tangu miaka ya 2000 na amefundisha klabu mbalimbali zikiwepo Mamelodi amepita, Esperance de Tunis, lakini pia USM Alger, lakini pia CR Belouizdad, Hassania Agadir na timu nyingine mbalimbali mpaka Platinum FC. Lakini pia ashawahi kufundisha timu ya taifa ya Burkina Faso. Unaona kana kwamba ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana ambaye analeta matumaini makubwa kwa Yanga kuendeleza lile soka lao la kumiliki, kwa maana kwamba wawe dominant katika mechi na kupata ushindi kwa kuvutia. Lakini kingine ambacho kocha huyu anacho, mbali na kuwa ni muumini pia wa mpira wa kumiliki, possession style of play, kucheza kwa kumiliki, yeye pia ana mchanganyiko wa kucheza mpira wa moja kwa moja, wanaita direct football. Ni mchanganyiko ambao unaweza ukaifanya Yanga pindi wachezaji wake wakiiva mafunzo yake, wakacheza kwa falsafa zake, huenda Yanga ikapiga hatua zaidi katika kuwa na ubora zaidi. Na faida zaidi kwao ni kwamba Yanga wanamleta katika kipindi ambacho ni mwafaka sana, kipindi ambacho bado hawajatambulishwa wachezaji wapya kikosini. Maana yake mwalimu naye kwa namna moja au nyingine atashiriki katika kuimarisha kikosi kilichopo kwa kuhusika katika usajili wa wachezaji wapya bila shaka. Lakini pia kingine ni kwamba atapata muda wa kujenga hiyo timu yake mpya kwa falsafa zitakazo, kwa sababu atakuwemo katika pre-seasons, yani maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Lakini bwana Sisco na watazamaji wako, zipo changamoto. Changamoto zipo kadhaa kwa ujio wa kocha mpya, na hususan pale ambapo watu mojawapo ni kutaka kulinganisha kila analofanya na kocha aliyepita Nabi, kwa sababu Nabi alipata mafanikio makubwa sana kwa mujibu wa mwenendo wa Yanga kabla ya ujio wake. Kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara, Nabi ligi mbili hizi mfululizo, msimu uliopita na msimu huu, mechi 60 ameshinda 47, sare 11, amefungwa 2 tu. Ukiweka kiwango cha ufanisi hapo, kama ni pointi amepata 152 katika pointi 180, sawa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 84 plus. Lakini mabao katika ligi kuu ukijumlisha katika misimu hii miwili, kikosi cha Nabi chini yake Yanga ilifunga mabao 110 kwa ujumla, ikiruhusu mabao 26 tu. Lakini kwenye kombe la shirikisho mpaka kufika fainali, ambayo ni rekodi kwa Yanga lakini na kwa taifa, kwa timu kufika fainali ya kombe la shirikisho, Nabi timu yake ilifunga mabao 17, imeruhusu mabao 7 tu. Katika mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, imeshinda mechi 8, imefungwa mechi 2, imetoa sare mechi 2. Kiwango cha ufanisi utaona hapo ni cha juu mno. Sasa changamoto kubwa zaidi ninayoiona ni namna ya kuona, je, kocha Miguel Gamondi atadumu vya kutosha Yanga? Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu rekodi zinaonyesha katika kuanzia mfano mwaka 2006, 2007 mpaka msimu huu, au hata ukianzia huko mwaka 2000 tangu anatua nchini na kujiunga na klabu mbalimbali barani Afrika, Mwalimu Gamondi amekuwa hadumu sana katika timu moja. Amekuwa akizunguka zunguka na wakati mwingine hata miezi 6 haifiki anaondoka. Anaondoka sasa ni juu ya Yanga sasa, bila shaka watakuwa wametafiti na kujua sababu huwa ni yeye au sababu huwa ni hizo timu anazokuwepo.
japo nyingine amekuwa akiondoka na kuzirudia tena. Kwa mfano, takukumbusha msimu wa 2021, yani msimu wa mwaka juzi tu hapa, hii 2023, 2021, mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021, klabu ya Maghreb Fez inayoshiriki ligi kuu ya Morocco, Botola, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ilimwajiri kocha Miguel kama kocha mkuu tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini cha ajabu, kufikia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021, bwana sisi kuna watazamaji wako unaweza kuhesabu hapo ni siku ngapi au ni miezi mingapi. Hii ilikuwa Mei Mosi, wakamsack, wakamfire, wakaachana naye. Kwa hiyo unaona ni kipindi kifupi sana. Tarehe 23 mwezi wa pili wamemwajiri, tarehe 1 mwezi wa 5 out. Hii kazi sio ya kitoto hii. Sio hilo tu. Msimu wa 2019 klabu ya Wydad Casablanca ilimwajiri huyu mwalimu Miguel Gamondi kama technical director, yani mkurugenzi wa ufundi. Lakini kufikia mwezi wa 9 mwaka 2020 tarehe 11 wakampa nafasi kama kocha wa muda, tunasema interim coach. Yani ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020 alipewa iongoze baada ya kufutwa kazi kwa kocha mwingine anaitwa jina kama lake Miguel Garrido, alikuwa ndiye anayeongoza Wydad Casablanca, akaifikisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini alivurunda katika ligi kuu ya Morocco, alipata matokeo mabaya katika mechi mojawapo dhidi ya FAR Rabat, wakasema kutokana na mwenendo katika ligi huko mbovu, kwa heri, wakaachana naye. Walivyoachana naye ikabidi technical director, yani mkurugenzi wa ufundi ambaye ni yeye sasa Miguel Gamondi, ndo akampa kuwa kocha mkuu wa Wydad. Hii tarehe ninayoitaja hapa, tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Katika kuiongoza ikamkuta mechi mojawapo ni dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ya kocha wakati huo Pitso Mosimane. Walipocheza dhidi ya Al Ahly, Wydad ikatolewa katika mechi mojawapo, wakafungwa 2-2 na Al Ahly ya kocha Pitso Mosimane. Uongozi wa Wydad kutokana na aina ya soka waliona, kutokana na mwenendo pia wa mechi mbili tatu walizozicheza katika ligi, wakaachana na mwalimu huyu Gamondi. Ilikuwa lini wameachana naye? Waliachana naye tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2020. Hapo unaweza ukaona tarehe 11 mwezi wa 9 2020 kaajiriwa kama kocha mkuu kutoka kuwa technical director, akaiongoza. Tarehe 17 mwezi wa 10 kwa heri. Hii ni changamoto kwa maana kwamba ni bila shaka, lakini nasisitiza viongozi wa Yanga watakuwa wanajua, management Yanga itakuwa inajua sababu hasa nini kimemtokea namna hii, kwa sababu hata ukienda katika klabu nyingine zimetokea hivyo hivyo. Kuna vipo vipindi ambavyo ameondoka chini ya miezi 6, lakini bahati nzuri tu ni kwamba baadhi ameondoka halafu alikuja kurudi kuonekana kana kwamba ubora wake bado unakubalika katika hizo klabu. Kwa mfano Hassania Agadir alishatoka akarudi, CR Belouizdad alishatoka akarudi, lakini huku kwingine huku vipindi vifupi vifupi. Hii ni changamoto ambayo bila shaka nasisitiza Yanga wenyewe na mwalimu Miguel Gamondi watakuwa walifanyia kazi, maana vinginevyo furaha hii ya ujio wake inaweza ikawa ndani ya muda mfupi mnajikuta furaha inaondoka kwa kukosekana kwake, ikiwa matatizo haya ya kuondoka kwake ndani ya muda mfupi huko alikotoka katika baadhi ya timu hayatakuwa addressed, hayatashughulikiwa. Vinginevyo, bwana Sisco na watazamaji wako, kocha Gamondi ni kocha mzuri sana, kocha wa kisasa, kocha mwenye mchanganyiko wa aina ya uchezaji wa kumiliki mpira, tunasema possession style of play, lakini pia mpira wa moja kwa moja, direct football. Na soka la sasa linataka namna hiyo. Vijana wake, kikosi chake huwa anapenda wanacheza kwa kasi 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 muda wote. Bila shaka kwa aina ya uongozi wanaokutana nao Yanga, ambao unatoa sapoti kubwa sana kwa benchi la ufundi kama ilivyodhihirika kwa Nabi na wasaidizi wake kina Cedric Kaze, naye atapata hiyo sapoti ya kutosha. Kwa namna ilivyoonekana mashabiki walivyokuwa wakiunga mkono timu yao muda wote, namaanisha mashabiki wa Yanga, naye akinufaika kwa hili, mzigo utabaki kwake yeye tu kuwatengenezea timu bora wanayoitaka, ili sio tu ifike i-maintain viwango vya Nabi, bali ikibidi kwenda mbali zaidi, hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Shukran jazilan.
Hakika Ramadhani Mbwaduke, wewe unajua kuchimba kweli kweli. Kuna watu wanalima na kuna wengine wanachimba. Wewe mzee unachimba kweli kweli, na hakika una kitu, utafika mbali bana. Namba zilivyokuwa zinazungumza, amepita huku tarehe fulani mwezi fulani bana, ni zaidi ya data kweli kweli. Mimi nikushukuru sana, na kwa niaba ya watazamaji wote wa Data Sports tunaendelea kukupongeza sana Ramadhani Mbwaduke kwa taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Lakini pia mwanamichezo mwenzangu nikukumbushe Ramadhani_Mbwaduke ndivyo anapatikana hivyo kunako kurasa yake ya Instagram. Fanya hivyo ili upate taarifa bora kweli kweli ya michezo na burudani. Na mimi pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Cisco J_5. Karibu tupige stories za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.